Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti moja kwa moja kutoka Arusha ambapo kuna kijana wa Kitanzania ambaye anaitwa Brayani Moshi ambaye amefunga ndoa na binti au msichana wa Nabii TB Joshua wa nchini Nigeria. Nafikiri huenda ushawahi kumuona kwenye mahubiri mbalimbali. Kwenye ndoa hii ambayo imefungwa hapa kanisani, kwenye kanisa la Moyo Safi hapa Arusha, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni pamoja na mke wa TB Joshua ambaye anajulikana kwa jina la Evelyn Joshua ambaye amefika katika kanisa hili kushuhudia ndoa hii ambayo imefungwa ya mtoto wake au binti yake. Sasa tembea na sisi ili uweze kuona jinsi harusi hiyo ilivyofanyika, japo yeye hakuwa tayari kuzungumza chochote mara baada ya kufunga ndoa hiyo. Follow pale Instagram natumia godtza_AyoTV. Tuko na padre ambaye amefungisha ndoa hii ya kijana wa Kitanzania ambaye anaitwa Brayani Moshi ambaye ameifunga na mtoto wa TB Joshua ambaye ni maarufu sana nchini Nigeria. Sasa yeye tutazungumza naye vitu ambavyo yeye atatuambia kwa sababu yeye ndo amefunga hiyo ndoa. Father, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa. Nachoweza kusema kwanza, tunamshukuru Mungu kwamba inawezekana kwamba Mtanzania si tu akaoa Mwafrika mwenzake, anaweza hata akaoa mzungu. Sisi sote ni binadamu, wote ni ndugu, wote wanapendana. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni hiki kwamba vijana hawa walivyokutana huko masomoni Marekani miaka kadhaa iliyopita, wakaanzisha urafiki, wakashirikisha wazazi wao, wazazi wa pande zote mbili wakaridhia, na hatimaye leo tumeshuhudia wote kwamba wameweza kufunga maagano yao ya ndoa.
Huyu kijana alikuwa anaishi hapa Ungalimited.
Ndio, huyu kijana ni mzaliwa wa hapa, mzee Ovin Mushi yuko hapo jirani tu, na yuko na watoto wake na familia, wengine sasa hivi wameenda huku na kule, lakini vile vile kimasomo basi aliweza kuwa Marekani, lakini vile vile alisoma Mweka College, na kule Marekani ndiko alikokutana na Serah, na yeye alikuwa anasoma. Lakini yeye ni mzaliwa wa hapa Brian, na amekulia hapa, amesoma shule zetu za hapa hapa Arusha. Ndio.
Okay, watu wanasema labda pengine alishafunga ndoa nyingine.
Ni kwamba kwanza Nigeria walifunga ile ndoa ya kiserikali, ambayo ndoa ya kiserikali si sakramenti. Ndoa ya kiserikali ni mkataba wa mume na mke kuishi pamoja, na mkataba unaweza ukavunjika. Chochote kinatokea, unaenda mahakamani, wanavunja ule mkataba. Na kule Nigeria, Dubai, walienda walifunga ndoa kwa kupitia wa Pentecoste, kwa sababu huyu binti yeye ni Mpentekoste. Kwa walifunga ndoa ya Kipentekoste. Lakini sasa ili Brian aendelee kuwa Mkatoliki, alipaswa yeye afunge ndoa ya Kikatoliki ambayo itamruhusu yeye aendelee na taratibu zote za Kikatoliki. Kwa hiyo ile ya kule Nigeria ilikuwa ni ya kiserikali, ya Dubai kwa sababu kipindi kile cha corona, ili kuunganisha watu wa Tanzania na wa Nigeria na wapi, walichagua center iwe Dubai. Ile ni mchungaji wa Kipentekoste alishuhudia ndoa ile, na leo hii ili sasa hii ndoa iwe sakramenti kwetu ni lazima wafunge hapa, na ndio maana wamekuja kufunga hapa ili sasa Brian aendelee kuwa Mkatoliki na akomunike, afuate taratibu zote za Kikatoliki. Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Iko 088 opposite na BP.
Naitwa Victor, ni baba mdogo wa Brian. Tumefurahi kuona kijana wetu ameingia kwenye ndoa ambayo tumeishuhudia wenyewe na Watanzania wote, nadhani hata vyombo vya habari vitakuwa vimeshuhudia kwa Mtanzania kumwoa mtoto wa Kinigeria, na tunafurahi kwa sababu taifa linakuwa ni moja. Mimi nilishiriki ambayo walioenda kufunga ndoa Dubai, na ile nilikuwa ni ya kiserikali kwa sababu binti mwenyewe yeye ni mwanasheria.
Kwa hiyo alitaka wafunge ndoa kule ya kiserikali, na huku imekuja kufanyika huku ni ndoa ya kanisa la Katoliki ambao sisi ni Wakatoliki. Tumefurahi kuona hivyo.
Na kijana wenu anaishi wapi? Yaani kwa makazi yake yako Tanzania, tunasikia Dubai, tunasikia Marekani, Nigeria.
Okay,
Kijana wenu anaishi wapi na anafanya nini?
kijana wetu anaishi Tanzania hapa Arusha, na walikutana na Serah Marekani. Baada ya kupendana huko ndo akarudi kuwajulisha wazazi wao. Wazazi walienda kufungia ndoa Dubai ambao ni ya kiserikali. Hii imekuja kufanyikia hapa ni ndoa ya Kikatoliki.
Anafanya shughuli gani yeye nani?
Brian ni mfanyabiashara. Yuko na biashara nyingi ambao biashara pia inayotambulika ni ya kitalii. Anafanya biashara ya kitalii.
Naitwa Elizabeth Rodrick Mayani au wengine wamezoea kuniita kwa jina la Mama Shombe, ni mkurugenzi wa New Look Bridal. Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa favor alionipa. Siwezi kusema naona Mungu amenipa nafasi ya upendeleo, nimeweza kumvalisha bibi harusi gauni la harusi kutoka katika duka letu la New Look Bridal. Pia katika nchi yetu pia si kwa Brian tu, katika nchi yetu pia tumepata baraka za pekee kwa sababu ametuletea binti mrembo kutoka Nigeria, mtoto wa TB Joshua. Kwa hiyo kifupi ni baraka tu, cha kuzungumzia zaidi ni Mungu awabariki katika ndoa yao, waishi maisha mema yenye baraka na upendo.